Kazi zake nyingine zote alizofanya kama technician huwa sio public, lakini alipoanza kuingia bungeni akawa a public figure. Kwa sisi tuliokuwa bungeni tumefanya kazi na Faustin kwa karibu, akiwa mbunge na akiwa naibu waziri na waziri. Kwa hiyo tulimjua namna ile. Kitu kimoja ambacho tutamkumbuka nacho ambacho hauwezi kudispute ni kwamba alikuwa mtu mkweli ambaye alisimamia alichokiamini, na watu wa namna hiyo si wengi sana. Kwa hiyo siwatafute, they are not many. Kuna watu ambao ni wababaishaji kidogo, wanababaisha, leo anasema hiki, kesho anabadili. That was not Faustin Ndugulile. Yeye alikuwa mtu wa principle, anachokiamini ndicho anachofanya na ndicho anachosema, hata kama kina gharama. Nitakupa mfano mmoja tu. Wakati wa corona tulibabaika sana, maana ulikuwa ugonjwa mkubwa na kubabaika ilikuwa ni kawaida, na hata viongozi wetu wengine nao walibabaika, lakini Ndugulile alistand very firm, akasema ushauri tunaopata kutoka World Health Organization ndio ushauri wa kufuata, kwa sababu sisi hakuna chombo cha kimataifa ambacho ni wataalamu wa afya isipokuwa World Health Organization. Kwa hiyo akatushauri kwamba ile ya kuvaa barakoa lazima iwe a scientific thing, kwamba unavaa barakoa ambayo imekuwa certified, sio kila nguo inakuwa barakoa, sio vitambaa vya kufunika.
Sio vitambaa na vitenge.
Sasa hataka kusema zaidi ya hapo, kwa sababu viongozi wetu wengine walipokuwa wamebabaika hawakumuelewa. Ilichukua muda kabla hawajamuelewa, lakini baadaye inaonekana walikuja kumuelewa. Kwa hiyo mimi kwa kweli tumesikitika sana na kifo cha Faustin. Tunajua kufa kupo, we know, lakini kuna mambo yanasikitisha sana. Moja ni kifo cha ghafla ambacho kinatokea, mnaambiwa tu amekufa. Yule alikuwa ameshachaguliwa kuwa mkurugenzi wa World Health Organization Africa Director. Sisi wa Tanzania tulikuwa tuna expect, hakuwa yeye sasa, alikuwa ni Tanzania. Tanzania ndiyo ilikuwa imepewa heshima hiyo katika Afrika. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea akienda mwezi February kuanza kazi yake, basi tutaanza kuona matokeo, kwa sababu mkiwa mmeproduce mtu ameenda, na nyinyi mnaokaa, Waswahili wanasema ukikaa karibu na waridi unanukia waridi. Sasa tulitaka kunukia waridi kule World Health Organization kwa sababu tulikuwa na mtu wetu kule. Sasa it's no longer. Alafu hakupata hata nafasi ya kwenda kufanya ile kazi ambayo Waafrika walimpa. It's very unfortunate. Kwa hiyo kwa kweli hatuna cha kusema zaidi isipokuwa kwamba tutamkumbuka kama mtaalamu aliyetambuliwa na Afrika, tutamkumbuka kama mwanasiasa aliyeongoza sana jimbo lake la Kigamboni, tutamkumbuka kama waziri wa habari na naibu waziri wa afya katika maisha hayo mafupi aliyoishi ya miaka 55. We are very sorry, but we have no